Jirani zake tuweze kujua mengi zaidi kuhusiana na msiba ambao unagusa watu wengi hapa nyumbani. Ni msiba ambao utagusa vijana, utagusa wazee, kwa maana ni mwalimu ambaye alifundisha vijana, pia ni mtu ambaye anaishi na wazee hapa nyumbani. Tunakwenda kusikiliza majirani zake tusikie walichokuwa nacho moyoni. Mambo vipi?
Fresh kama.
Pole sana.
Asante blaza.
Tuambie wewe kama wewe mwalimu ulikuwa unaishi naye aje?
Mwalimu hakuwa na baya na mtu, so mimi nilikuwa kama rafiki yake wa mtaa. Iko hivyo, akitoka huko anakuja kunisalimia vipi, mambo kama na hayo blaza. Yeah.
Neno gani ambayo mwalimu ulikuwa unapenda sana kumtania wewe kama wewe?
Hakuna neno yoyote ila
Unajua watano akikutana wawili lazima uone kale ka kuamshamsha. Oh, inakuwaje?
Tulikuwa tukiitana dogo, mambo kama na hayo. Akiniita dogo naelewa.
Da, si pole sana.
Asante, mshapo.
Tuambie baada ya mwalimu kufariki alikuwa anaumwa nini zaidi ambacho kilizalisha mpaka akapelekea kifo?
Mwalimu tuseme hajaniambia ambacho alikuwa anaumwa. Ya, na mimi sikuwa jua, labda vilikuwa vya ndani ndani. Ya, iko hivyo blaza.
Si pole sana. Kwa majina?
Kwa majina naitwa Jibaba.
Jibaba. Poa, bado tunaongea na vijana ni wengi hapa kwa maana yeye alikuwa ni mtu wa watu, mwalimu kama unavyomuelewa na kama unavyomjua. Mambo vipi?
Fresh.
Kwa majina pale?
Naitwa Toto Swaga.
Swaga. Na wewe uliishije na mwalimu hapa?
Mwalimu ni mtu ambaye alikuwa na upendo sana na vijana, maana hakukuwa na kipingamizi chochote kile, hakuwa na ubaguzi.
Na mwalimu ametuacha, wewe kama wewe unajua nini ambacho kilisababisha mpaka mwalimu akatoweka? Au malaria au makali?
Maana kifo cha mwalimu kilikuwa cha ghafla, maana watu wote hatukuelewa. Ila tulikuwa tunalala sisi kama majirani, tukasikia kelele nje, ilikuwa mida saa 12. Ya, ndo tukatoka tukamsindikiza mwili wake hadi kule hospitalini. Ndio hivyo tu, taarifa tukasikia tu kwamba amefariki. Ila hatujajua zaidi sana yaliyodili, hatujaisikia. Ndio hivyo.
Na mpenzi mtazamaji wa Star TV, bado unasikiliza majirani wanakuambia mwalimu hajaumwa kwa muda mrefu sana, bali tu ni ugonjwa wa ghafla, na huo ugonjwa wa ghafla utaujua vizuri kesho watapokuwa wanatoa hotuba marehemu, na imani utapata kiundani zaidi na utafahamu mengi zaidi. Bana, bado tutapiga story na majirani wa marehemu mwalimu. Inakuwaje?
Safi.
Pole sana.
Asante.
Tuambie na wewe naye vipi msiba unakugusa kivipi?
Da, msiba unaniuma sana kiukweli. Maana mwalimu ni mtu ambaye tuliishi naye vizuri. Alafu nikikumbuka miaka ya nyuma alikuwa mwalimu wangu shuleni. Da, inaniuma sana kiukweli.
Shuleni kupatia somo gani?
Aliwahi kunifundisha French na historia.
Neno gani ambalo ukipenda kufika darasani anaongea mwalimu?
Da, mwalimu alikuwa mchangamfu sana darasani. Yaani hadi kuna muda yeye akichelewa, da sioni umuhimu wa mimi kwenda shuleni. Inaniuma sana kiukweli.
Ase, pole sana.
Asante.
Kwa majina pale tena?
Official man.
Pole sana ndugu yangu. Bana, hao unasikia wengine walikuwa wanafunzi wa mwalimu, majirani pia tena walikuwa wanafunzi wa mwalimu. Kama unavyoona tuko hapa msibani. Msiba tuko hapo mbele kidogo, lakini hapa kwa majirani tunakuja kuongea nao kuweza kujua moja mbili tatu. Habari yako?
Safi.
Kwa majina?
Mimi naitwa Fani.
Tuambie na uliishi na mwalimu.
Mwalimu alikuwa mtu mzuri sana. Mtu kafanya zake biashara, anauza mboga, anasaidiana na mke wake. Alikuwa mkubali sana. Akisha kuja na kunywa zake pombe huko ni story mbili tatu, anaingia zake ndani kulala. Sasa hapo ni jana iliyotokea hiyo shida. Wake tunaumia sana kifupi.
Baada ya taarifa kusikia eti mwalimu yuko hoi hiyo mida ya saa 8 usiku, wewe ulikuwa maeneo gani?
Niliamka kwenye bukta kifua wazi, tukakimbia kwenda kumchukua ndani mwake tukampeleka hospitali. Hayakufika hata njiani, mwalimu kafariki.
Aise, pole sana.
Tushapoa.
Na mpenzi mtazamaji wa Star TV, kama unasikia hawa ndio majirani wa mwalimu pia na kuna wanafunzi wake wanakuambia kuwa mwalimu ulikuwa ni usiku tu, ghafla hali ikabadilika zaidi, wakamchukua na kumpeleka hospitalini. Hawajajua tatizo ni nini, lakini tatizo familia itatusaidia kesho, Mwenyezi Mungu akijalia, kwenda kumshindikiza marehemu, tutapata hotuba wake na kufahamu mengi zaidi. Asante kwa subscribe Sadi TV bwana, tukutane muda mwingine. Bye.